Nilifanya class 8 2019, nikapata marks 369. Nikaitwa shule ya Nyabururu, nikasponsiwa na watu, nikachukuliwa hiyo shule, nikaenda form 1, form 2, kufika form 3 term 2 fee ikakosa. Sasa hiyo term 3 sikusoma, nilikuwa nyumbani hiyo time yote. So hadi leo hii niko nyumbani hadi hatujapata hiyo fee. Juu usiku sikuwa nasoma kwa sababu hakukuwa hata na stima, hata mafuta ya taa yalikuwa yanakosa. Mama anafanya vibarua, sometimes tunalala njaa, sometimes tunakula hata uji usiku. Niko na siblings watano. Wa kwanza alifanya, wa pili akafanya tena akarudia, wa tatu ni mimi, wa nne ako, but fee ikakosa, akakaa nyumbani hadi akapata mtoto.
Hello, hello. It's Mary Esther and I welcome you back. Today I'm at a place called Etora in Kisii County. I'm here seated with a student who dropped out of school because of financial constraints. She sat for her KCPE exams and attained 369 marks. Is it?
Yes.
369 marks. Yeah, she got a letter from Nyabururu Girls and it's fortunate she joined. But after some time, she dropped out of school. So I'm here seated with her. At least I want to listen to what happened and on how, as Mary Esther Show, we can help her out. So welcome. Karibu mama, labda utuambie kwa majina, ulipata marks ngapi na ni nini kiliendelea hadi saa hii hauko shule?
My name is Jacinta Kerubo Osugo. I come from Etora village. Nilifanya class 8 2019. Nikapata marks 369. Nikaitwa shule ya Nyabururu. Nikaenda nikasponsiwa na watu, nikachukuliwa hiyo shule. Nikaenda form 1, form 2, kufika form 3 term 2 fee ikakosa. Sasa hiyo term 3 sikusoma. Nilikuwa nyumbani hiyo time yote. So hadi leo hii niko nyumbani hadi hatujapata hiyo fee.
Okay. So kabla ufikie kuingia Nyabururu Girls, how was life before? Like ukisoma primary, maisha ya huku nyumbani imekuwaje?
Hayakuwa rahisi vile, juu tukiwa shule nilikuwa nakuja nyumbani. Sometimes hata sikuwa nasoma usiku, nilikuwa natoka shule hivi nasoma halafu nalala. Juu usiku sikuwa nasoma kwa sababu hakukuwa hata na stima, hata mafuta ya taa yalikuwa yanakosa.
So wakati umeingia form 1, ni akina nani? Ni village mlichanga changa ama ulipataje pesa za kuingia form 1?
Tulichanga changa kidogo kidogo kutoka kwa watu, wakatusaidia nikaenda.
Na wazazi wako wanajishughulisha labda na kazi gani?
Wote hawafanyi kazi yoyote. Mama anafanya vibarua, anakaa, sometimes tunalala njaa, sometimes tunakula hata uji usiku.
So wakati umedrop out of school, umeambiwa enda nyumbani ulete pesa ama ilikuwa kuwaje ndio sasa ukaamua kuacha shule?
Sikupata.
Mulifukuzwa shule ama ilikuwa kuwaje sasa ndio ukaamua wacha sasa shule imetosha?
Sisi kaa Nyabururu, tulifika term 1, term 2 hatufukuzwangi fee. So hiyo time yote principal alitukubalia tukakaa, term 3 ikafika, akatufukuza fee. Saa hata tungelipa hata kidogo hivi hangekubali. So ikabidi nikae nyumbani hadi tupate pesa zote niende.
So ulikuwa na fee balance ya kama pesa ngapi?
45,000.
45,000 hiyo ni ya mwaka mzima ama?
Ya mwaka mzima.
So unamaanisha vile uliingia form 3 hiyo mwaka yote haukuwa umelipa hata shilingi moja?
Sikuwa nimelipa hata.
Na form 2 nani alikufinance?
Form 2 bado tulitafuta marafiki wakatusaidia.
Na kuna siblings wengine wako wenye labda wako shule ama college?
Niko na siblings Tano, wa kwanza alifanya but hakufanya vizuri. Wa pili akafanya tena akarudia. Wa tatu ni mimi. Wa nne ako, but fee ikakosa. Akakaa nyumbani hadi akapata mtoto.
So do you think hii kukosa fee ndio ilifanya aka lose hope akapata mtoto?
Eh.
So saa hii labda kwa watazamaji, ni nini haswa unaomba watazamaji wakusaidie?
Mimi naomba wanisaidie nipate kurudi shule ili niweze kusaidia wazazi wangu. Tena nisaidie hata villagers vile walinisaidia nikasoma form 1 na form 2 yote.
Na sasa ni challenges gani umepitia hapa katikati venye umeacha shule, sasa umekaa hapa nyumbani? What are the challenges zenye umepitia?
Saa tuseme kaa kukula, hatukuli siku zote. Saa tunalalanga njaa, kusoma, niliomba vitabu, nikaanza kusoma, but sometimes sipatangi vitabu. So niko hivyo.
Saa hii sasa mlipata stima at least yenye inakusaidia usiku kusoma?
Aa, bado.
So ni pesa ngapi unakadiria, ni kama pesa ngapi zinahitajika ndio sasa urudi shule, kuanzia labda shopping na vitabu or anything that is needed?
Hadi fee? Ni karibu 100K.
Karibu 100,000. So labda nataka uangalie pale kwa kamera, uongeleshe wasichana wenzako ambao labda wame lose hope, wakasema sasa pesa imekosa, siendi shule tena. Uwaongeleshe, at least uwapee some piece of advice.
Sawa. Mi naomba wasichana kama mimi, muwe mkisoma nyumbani, kama mmefukuzwa fee, mkae simple, msikuwe mkitembea tembea, mkae nyumbani kwenu, msaidie wazazi ili muweze kufanikiwa.
Na labda kwa well wishers, wale wenye labda wataona hii clip na watakuwa willing kukusupport usome, ni nini utawapromise?
Okay, mi nitawapromise, nitafanya bidii nipite. My aim is to be a doctor. So nikifanya hiyo form 4 huu mwaka, nitafanya bidii nipate marks mazuri, ndio niende campus.
Okay.
Good evening. This is Mary from Etora village. Iga iga tore omochie o Beatrice. And they had a daughter who scored 369 marks, but she dropped out of the school. The moment I heard the news that the lady, she's not in school, I had to come to this home so that I can know what happened. Before that, class teacher alikuwa amenipigia because akijoin alipopata 369, it was not easy for this child kuingia form 1. So she came to me and told me, "Please, I've passed. Will you get some means for me to join high school?" Kaambia watu tutafute watu kama wanaweza tusaidia so that you can join school. So I had to go to some well-wishers ambao I remember I went to aspiring MCA who is known as Advocate, akanipa viatu. Also, I had to look for our area MP those days, who is Obiri Momanyi, na akanipa cheki ya 10,000. So nikaenda hadi shule nikapeleka hiyo cheki ya 10K and the lady wa well-wishers wengine wakatusaidia tukampeleka admission. So life has not been easy because hata mimi mwenyewe, when she's in school, she calls me, ananiambia, "Aki, sina pocket, sina transport ya kurudi nyumbani." So sometimes hata unajinyima, unafanya nini, unamtumia. Sasa when the class teacher called me that ulipeleka wapi mtoto wako, I was like, "What happened?" Sasa nikaja kwao, nikasikia alipofika form 3, school fees ilikosa and she dropped out of school. So that is why I'm here, so that some people maybe they can help her, because is a lady who is determined, scoring 369 from a public school, as the challenges she was undergoing, kwa sababu kwao wamezaliwa watoto watano, yeye ni wa tatu katika familia, na there are some challenges they are undergoing, kwa sababu mamake hana kazi yoyote na babake, hata mamake anafanya kibarua ya siku anapata 100, Wanakula, wananunua chakula. Kwa hivyo hawana kazi yote hata babake. And sometimes I feel good when I see a girl child, she's in school. And that is why when I see someone at home who is aspiring to be someone in future, I feel it good that we should do something. And that is why we are here, so that at least we can help this lady to go back to school. Nilipofika kwao, aliniambia alitoka shuleni second term akiwa form 3. Kwa hivyo ikawa nikamwambia, you don't lose hope, because kuna watoto wengi ambao hawana school fees but bado wanaendelea kujikaza and they have hopes that one day wataenda shule. So the problem came when she was joining form 1. I tried to go in Equity. I picked some forms from there, whereby the scholarship, especially the Wings to Fly nini program. So I applied personally the forms, but hakuchaguliwa. After like 2, 3 weeks, nikaona ingine inaitwa M-Pesa Foundation na hii Elimu Scholarship. So also I applied for the same, but pia hawakumuita. So I was like, what happened? Sasa ndiposa nikamu-encourage, nikaambia mamake, what you do, wacha tuendelee kuapply internal bursaries from the MCA. If at all we can get something, mtoto afanye nini? Aendelee shule. Sasa ana apply bursary, yes, but hafanyi nini? Hapati. So I'm like, what is the problem, especially when they are issuing those bursary, and what is the criteria that is being used when they are offering those bursary forms? Because tuna apply, yes, but they are not giving. So ni vizuri, and that is why we are here, at least mtoto arudi shule, kwa sababu ninaona she's so stressed. She want to go back to school so that asome, and she tells me that she want to be a doctor. So sometimes when you see someone who is determined to be someone in future, you just feel it and you're like, how can I see this child so that she can go back to school? You know, the first time when I went there, niliwaambia, this is not even my sister. I'm just a well-wisher because I feel that this lady, she's eager to go to school. So wakaniambia, just come and pick the forms so that you can do what? You can apply. So nikaenda nika apply, wakaniambia the requirements are that ni lazima akuwe na ngapi? 350. Nikamwambia, yes, she has 369. Wakaniambia, no problem. Just take the form so that you can do what? You can apply. So I just did the necessary, tukapita kwa mapasta, advocate. So we passed all those processes. Mpaka nikarudisha forms personally mpaka Equity. Nikasubmit. So we were waiting for the interview because I hear that they come to the village to see where the lady she's coming from. Hawakuja. So it became a problem. Yes, there's a time someone came, called me, akaniambia, you did not indicate the direction to this house. I told them there's a place I had indicated. Nikamwambia nilikuwa nimeweka. Akasema okay. But later on they did not even come. So I don't know what criteria do they use to select them. Personally, I don't know. Especially to our leaders, what I can urge them, when there's a needy case in any family, they should prioritize. Not only giving them cash, they should even give them a bursary form so that these kids can go back to school, because that is the way they can help them. Because if they don't give them bursary forms, there's no any other way they can do what? They can help them. So I would like to encourage our MCA, our MP, even our Governor Arati, if possible, aki watusaidie bursary form so that hawa watoto ambao they are bright, but they don't have the means to go to school, they can access education as the rest. It is just a embarrassment. That is the first thing, because this is a child, this is a girl. You know, we are undergoing the same process. And when someone explains to you that I don't have always, it feels very bad. That is why sasa mimi nikimpata, hata naweza mpata njiani aniambia, "I'm going back to school, madam, what can you give me?" Naambia, "Shika hii 300, just go to school and do what? Work hard." But I'm happy the mother, she's determined, and even the father, mtoto asome, lakini they don't have that means to go to school. Because hata I remember hata hiyo form 1, mamake wako na kijishamba kidogo, walikodisha. Yes, walikodisha, I don't know, like 5 years, ndio mtoto afanye nini?
Asome.
Ajoin. Kwa sababu ako na watoto watano, hata first born wake anaishi kwa mji na anatoka from that family, anaenda shule, ako Sameta. So it's a problem. You see, this is a student who is working and he goes to school. Yeah, there's the fourth one. Yes, I think it's the fourth one. Pia alifanya class 8, alifanya last year, and alifanya kutoka shule inaitwa Nyanuguti, akapata 300, I think so. After she scored those marks, I was not around. Maybe that is why the reason as why they not inform me. So nikamwona nje, so nikauliza mamake, "What happened? Msichana hajaenda shule?" Kaniambia pesa ilifanya nini?
Ilikosa.
Ilikosa. And I'm like, ni sawa tu. Nikamuuliza angeenda hata Mea Day School, akasema hata hiyo hakuna pesa. So nikamwambia ni sawa basi. But with the time, kwa sababu msichana sasa alikuwa nyumbani for long, it's normal, people are being tempted. Maybe msichana akaona kwa hiyo hali, maybe kuna mtu alimdanganya akamwambia, "If you do like this, I can support you." And she ended up being pregnant. Sahii ako na mtoto. Hata sahii nasikia anafanya hoteli ingine hapo place inaitwa Sameta. Analipwa 200 ndio atafutie mtoto wake. But bado nilisikia ananiambia ako na hiyo hamu ya kurudi shule ikiwa atapata msanii mzuri ambaye atamsaidia arudi shuleni. The girl child, especially those who are outside there, who doesn't see that there's means to go to school, just work hard. I can encourage that your future is bright because you can get anybody who can support even your education. Don't lose hope, just get determined and remember that life outside here is not easy. When you are in school, just work hard. And of course, there is the challenges, but you are going to pray to your God so that He can help you to overcome them. But the main thing, obey your parents and get determined, especially when you have the chance to go back to school. And even to those parents outside who doesn't have means to get their children to school, just try your best, work hard, just try your best so that your kids can go back to school. Because the moment there's day outside, there is peer pressure, they can just get in, and at the end of the day, they destroy their lives.
Wow, amazing. Thank you, sister.
Yeah, thank you.
Okay.